Dini pia inaitwa mwanamke kahaba. Ukahaba katika Biblia una maana mbili. Kuna kahaba kwa literal kahaba, mwanamke kahaba kabisa, lakini kuna ukahaba wa kiroho, spiritual adultery, ambao Mungu anawalaumu Israeli, tendo la kumwacha na kuabudu miungu mingine. Hilo linaitwa ukahaba, kumwacha Mungu na kuabudu miungu mingine. Na hii dini pamoja na kiongozi wake mpinga Kristo ipo pale kuwatoa watu kwa Mungu wa kweli na kuwafanya wamwabudu Mungu mwingine ambaye ni mpinga Kristo. Biblia inasema awafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wamwabudu yule mnyama wa kwanza, yani mpinga Kristo. Sasa huyu mwanamke ni kanisa gani? Ni dini gani? Is a false religion. Ni huu umoja wa dini zote unaoandaliwa na ambao umepiga kasi sana hata hapa Tanzania. Kuna umoja wa dini zote, kuna umoja wa madhehebu yote, bila kujali anaamini nini. Sasa ndio ukahaba unaingia hapo, kwamba ni umoja wa dini zote au umoja wa makanisa ambao unafanyika bila kujali mtu anachoamini. Wanasema hivi, fundisho linatutenganisha, kufanya kazi pamoja kunatuunganisha. Ndiyo sera ya umoja wa makanisa. Fundisho linatutenganisha, doctrine divides, work unites. Na ndiyo maana mkuu anayeshughulikia haya anasisitiza sana fraternity, undugu, brother, kwamba sisi wote ni ndugu, lazima tupatane, lazima tuelewane. Sasa mnisikilize, umoja wowote uwe wa dini au wa kanisa ambao unavunja misingi ya imani, huo sio umoja wa Mungu, ni umoja wa kishetani. Narudia tena, umoja wowote wa dini au wa kanisa ambao unavunja, unakiuka misingi ya imani, na wengine wanazikataa kabisa, ila wanasisitiza tu kufanya kazi pamoja, wanasisitiza tuimbe pamoja, wanasisitiza tule pamoja, wanasisitiza tufurahi pamoja, wanasisitiza twende pamoja. Hamna kitu kama hicho. Nisikilize, maana hili nalo liongea limeshatula na sisi, iko kwenye umoja wa dini zote. Naongea tu wasikie, au naropoka jamani? Kweli si kweli? Wachungaji wetu wengine ndio wenye viti wa dini zote. Mimi naongea tu kwenye TV wanisikie, waamue nalo amua. Hicho ni kifo.
It's total slaughtering of the church. Na wanaofanya hivyo nakwambia, wanisikie, wameanguka kiitikadi. Huwezi kufanya hivyo kama kiimani huko vizuri. It's a backslidden doctrine. Hapana. Unity in work and organization, but not in Ni agizo. Hapa tuhitaji kubalance kwamba basi tupunguze punguze na huku na we upunguze machache ili tuwe pamoja. Hakuna kitu kama hicho kwamba nilegeze legeze huku na huku nilegeze, usiongee mambo ya mafuta, maana hata baadhi ya watu wetu nao wanapakapaka. Ala, usiongee sana mambo ya mzaliwa wa kwanza, maana hata kuna wengine wa kwetu nao wanafanya hivyo. Ala, kama ni kusomba mawe, kazi za kijamii, that's right. Lakini za kiroho, eti mfanye kazi pamoja, kila mmoja baki na imani yake, can that materialize? Hamna kitu kama hicho. Ila za kawaida za kijamii, we do it. Kuzika, kufanya nini, kusaidiana, kula pamoja, harusi, that's no problem. Eti tuhubiri pamoja. Mwingine akubali kubatizwa maji mengi, mwingine akubali kujazwa Roho Mtakatifu, mwingine anasema ataokoka baada ya kufa, halafu mwingine anamwabudu Diana, halafu eti mhubiri pamoja. Hiyo kitu ni kuanguka. Hata mikutano inayofanyika hivyo ni mikutano ya ovyo, inasaidia watu kufa. Na ndio maana hata wakati wa ukiita watu watubu hawaiti mbele, wanasema nyosheni mikono huko huko. Utawahitaji ukiita, unaita watu wa mwenzio na yeye yuko hapo. Alafu akiokaa anasema katafuteni kanisa lolote la kiroho. Matangazo ya kipagani. Wewe unazaa mtoto kliniki, unaambia katafute mama yako akulea. Wewe unaondoka uliyezaa, una akili sawa sawa? Unaachaga watoto wewe. I want them to hear. Even those bishops who are doing this fallacy, I want them to hear today. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maneno tuliyoyasema yanaelezea dini atakayoiongoza huyu mpinga Kristo, huyu nabii wa uongo. Sura ya 13, mnyama kutoka katika nchi ni nani? Ni nabii wa uongo. Sasa hii dini hapa ni dini gani? Hii dini inaitwa Babeli ya siri. Hii dini pia inaitwa mwanamke kahaba. Hii dini inaitwa mama wa makahaba na wa machukizo yote. Ina majina magumu sana. Kwa nini inaitwa Babeli ya siri? Sikiliza sana. Inaitwa Babeli ya siri kwa sababu ilianza kipindi cha Babeli ya kwanza ya Nimrod. Chimbuko lake ni sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo. Ni mwendelezo wa hiyo dini ya Nimrod. Dini ya Nimrod ilikuwa dini gani? Dini ya Nimrod ilikuwa ni dini ya ulimwengu mzima ambayo iliwakusanya watu kinyume na maelekezo ya Mungu. Iliwakusanya watu wamtafute Mungu kinyume na maelekezo ya Mungu. Ukisoma sura ya 11 utaona Nimrod akawaambia watu wote wa ulimwengu wote, walikuwa pamoja, wana lugha moja wote. It's ecumenical gathering, ni kusanyiko la ulimwengu mzima, watu wa dunia nzima wakakubaliana naye, wakaanza kujenga mnara waende mpaka wafike mbinguni. Wanadamu jeuri. Naomba tusome Mwanzo 11. Mtume wetu nabii wa uongo, na hatuwezi kumwelewa nabii wa uongo mpaka tujue dini yake. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakaanza wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafurie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao, wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babel, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Sema amina. Naomba unisikilize sana. Unaposoma juu ya Babeli ya Ufunuo 17, chanzo chake ni Mwanzo 11. Ufunuo 17 ni hitimisho. Kwa hiyo Nimrod ameongoza watu wa dunia nzima ecumenical. Kwa lugha nyingine amewaunganisha, ni umoja wa kiimani. Umoja wa kiimani, wameungana, lakini wanayoyafanya wanafanya kinyume na Mungu. Wanaamua kumtafuta Mungu, Kwa njia ambayo Mungu hajaagiza tofauti. Wanamtafuta kwa njia ya kujenga matofali mpaka wafike pale mbinguni. Yaani wao wakiona ule ubru ule wanajua pale tukigonga tu tunaingia kwa Mungu. Wasijue kwamba hiyo blue ni bahari inaakisi tu, sio mwisho wa anga pale. Walianza na mnara ukaanza kugusa mawingu. Binadamu jeuri. Mungu akashuka akasema hawa wa kwanza usemi wao ni mmoja na lugha yao ni moja, na kwa sababu hiyo hawawezi kuzuiliwa, hakuna mtu wa kuwazuia hili jambo. Njia gani tunafanya? Akasema na tushuke tuwachafulie lugha wasisikilizane wao kwa wao. Kwa hiyo akateremka, wengine akawafanya Wachaga, wengine akawafanya Wasukuma, wengine akawafanya Wahaya, wengine akawafanya Wadendereko, wengine akawafanya Wasambaa, wengine akawafanya Wamatumbi. Kwa hiyo huyu anaongea, huyu anasikia tofauti, kama anatukanwa, wanapigana. Ikabidi wale wanaosikilizana waende waambatane hao hao wanaosikilizana. Vikamegeka vikundi, ndio makabila yakazaliwa pale. Kila waliosikilizana wakaambiana twende zetu, kila waliosikilizana wakaambiana tujage, kila waliosikiana wakaambiana vamshi, kila waliosikilizana wakaambiana let's go, kila waliosikilizana wakaambiana nous avons. Hizo ni lugha tofauti tofauti. Hapo kuna Kifaransa, hapo kuna Kireno, hapo kuna Kiingereza, hapo kuna Kisukuma, hapo kuna Kiswahili. Kwa hiyo kila waliosikilizana hawa lugha hiyo wakawa Wafaransa hawa, wakawa Wareno hawa, wakawa Wakinga hawa. Hata hapa tu tukiamua kila mmoja aongee cha kwake, hii kwaya itabaki. Yaani mkifika pale kwenye kwaya kila mmoja apige cha kwake. Wewe upige Kipare, huyu hapa apige Kingoni, si ndio? Huyu hapa apige Kinyamwezi, yule pale Kinyakyusa, mama pale apige naye Kiangaza cha huko pale, na wewe Kiha, Mkuria, yule pale Sambaa, yule kule Kiha, na wewe Kinyamwezi, huyu naye apige Kichaga, hapa cha Kagera. Sasa hapa nina lugha 1 2 3 4 5 6 zinakorogwa hapa. Yani pale ukitaka kwaya hii ivundike, waambie kila mmoja waongee ya kwake, hawataelewana. Kwa hiyo sasa, na utakuta wale Wanyamwezi na Wanyamwezi itabidi wawe wenyewe, wa Ukagera na Kagera wataelewana. Unaona hata sasa wanatazamana, maana hatari, wakatawanyika. Na Mungu akapaita mahali pale hilo kusanyiko akaliita nini? Akaliita Babeli. Neno Babeli maana yake nini? Machafuko. Ni machafuko gani? Machafuko ya kiimani, machafuko ya kiitikadi, doctrinal impurity. Sasa roho hiyo ya kufanya kinyume na Mungu imeendelea, inapenya, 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 ikaja ikatokezea kwa Baali, ikapenya, ikapenya, ikatokezea kwa Diana au Artemi, ikapenya, ikapenya, ikatokezea kwa Oasis, mungu wa Misri, ikapenya, ikapenya, imekuwa ikitembea hivyo hivyo mpaka itakayopohukumiwa. Ufunuo 17. Sasa hapa kuna mambo mawili.
Kuna kahaba ambaye amempanda mnyama. Mnyama ni mpinga Kristo. Kahaba ni dini chafu. Ina maana gani? Ina maana gani? Kwa kawaida, kwa nini iko hivyo? Iko hivyo kwa sababu ile dini ndiyo inampeleka mpinga Kristo popote anapotaka. Ile dini ndiyo itakayompeleka mpinga Kristo popote atakapotaka. Kwa lugha nyingine, mpinga Kristo atatumia dini kuwaunganisha watu na kuwaweka pamoja. Kwa nini? Maana huyu mwanamke ndiyo dini, huyu mwanamke kahaba ndiyo dini yenyewe. Umetumiwa mfano wa kahaba, malaya. Tena inasema huyu kahaba amezini na wengi. Kwa nini? Ukahaba katika Biblia una maana mbili. Kuna kahaba kwa literal kahaba, mwanamke kahaba kabisa. Lakini kuna ukahaba wa kiroho, spiritual adultery, ambao Mungu anawalaumu Israeli, tendo la kumwacha na kuabudu miungu mingine. Hilo linaitwa ukahaba, kumwacha Mungu na kuabudu miungu mingine. Na hii dini pamoja na kiongozi wake mpinga Kristo ipo pale kuwatoa watu kwa Mungu wa kweli na kuwafanya wamwabudu Mungu mwingine ambaye ni mpinga Kristo. Biblia inasema awafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wamwabudu yule mnyama wa kwanza, yani mpinga Kristo. Sasa huyu mwanamke ni kanisa gani? Ni dini gani? Is a false religion. Ni huu umoja wa dini zote unaoandaliwa na ambao umepiga kasi sana hata hapa Tanzania. Kuna umoja wa dini zote, kuna umoja wa madhehebu yote, bila kujali anaamini nini. Sasa ndio ukahaba unaingia hapo, kwamba ni umoja wa dini zote au umoja wa makanisa ambao unafanyika bila kujali mtu anachoamini. Wanasema hivi, fundisho linatutenganisha, kufanya kazi pamoja kunatuunganisha. Ndiyo sera ya umoja wa makanisa. Fundisho linatutenganisha, doctrine divides, work unites. Na ndiyo maana mkuu anayeshughulikia haya anasisitiza sana fraternity, undugu, brother, kwamba sisi wote ni ndugu, lazima tupatane, lazima tuelewane. Sasa mnisikilize, umoja wowote uwe wa dini au wa kanisa ambao unavunja misingi ya imani, huo sio umoja wa Mungu, ni umoja wa kishetani. Narudia tena, umoja wowote wa dini au wa kanisa ambao unavunja, unakiuka misingi ya imani, na wengine wanazikataa kabisa, ila wanasisitiza tu kufanya kazi pamoja, wanasisitiza tuimbe pamoja, wanasisitiza tule pamoja, wanasisitiza tufurahi pamoja, wanasisitiza twende pamoja. Hamna kitu kama hicho. Nisikilize, maana hili nalo liongea limeshatula na sisi TAG. Sehemu mbalimbali ukienda unakuta TAG nayo iko kwenye moja wa dini zote. Naongea tu wasikie, au naropoka jamani, kweli si kweli? Wachungaji wetu wengine ndio wenye viti wa dini zote. Mimi naongea tu kwenye TV wanisikie, waamue nalo amua. Hicho ni kifo. That's total slaughtering of the church. Na wanaofanya hivyo nakwambia, wanisikie, wameanguka kiitikadi. Huwezi kufanya hivyo kama kiimani huko vizuri. It's a backslidden doctrine. Hapana. Unity in work and organization, but not in kama ni kusomba mawe, kazi za kijamii, that's right. Lakini za kiroho, eti mfanye kazi pamoja, kila mmoja baki na imani yake, can that materialize? Hamna kitu kama hicho. Ila za kawaida za kijamii, we do it, kuzika, kufanya nini, kusaidiana, kula pamoja, harusi, that's no problem. Eti tuhubiri pamoja. Mwingine akubali kubatizwa maji mengi, mwingine akubali kujazwa Roho Mtakatifu, mwingine anasema ataokoka baada ya kufa, halafu mwingine anamwabudu Diana, halafu eti mhubiri pamoja. Hiyo kitu ni kuanguka. Hata mikutano inayofanyika hivyo, mikutano ya ovyo, inasaidia watu kufa. Na ndio maana hata wakati wa ukiita watu watubu hawaiti mbele, wanasema nyosheni mikono huko huko. Utawahitaji ukiita, unaita watu wa mwenzio na yeye yuko hapo. Alafu akiokaa anasema katafuteni kanisa lolote la kiroho. Matangazo ya kipagani. Wewe unazaa mtoto kliniki, unaambia katafute mama yako akulea. Wewe unaondoka uliyezaa, una akili sawa sawa? Unaachaga watoto wewe. I want them to hear. Even Those bishops who are doing this fallacy, I want them to hear today. Halafu wanafanya janga kubwa kwa sababu vyuo vyetu sisi tunafundisha hiki kitu kwamba ni adui wa kiroho, uikumene. Ecumenism is the wolf of the Pentecostal in the church today, is the wolf, ni mbwa mwitu. The same people who teach in Bible schools, in the field they do it. Sikie leo tipua. Jamani, au naongea tu, si haya mambo yamejaa sasa hivi eh? Eh. Hilo ni anguko, hilo ni anguko. Ukiona kanisa lolote inafanya hivyo ni anguko. Ukikuta mchungaji anafanya hivyo kaanguka. Kama ni askofu naye kaanguka. Ukikuta hawezi kuelewa, yeye anachanganya tu, kaanguka. Yaani tuna wengi walioanguka. Nataka wanisikie, mnisikie mlioanguka. Haifiki kesho, sasa hivi wameshaipata. Na uzuri ananifuatilia kweli. Amalizi siku kufuatilia yule mzee kasema nini? Nimesema leo mmeanguka wote mlio kwenye umoja wa makanisa yote mmeanguka. Hamna kitu cha namna hiyo. Unity in work but not in doctrine. That is the theology of universalism. You hear me you? Wameshanielewa. Na hii naongea sio magembeism, ni shule. Nikupe na referral to Kato Beayam, Pitfalls in Africa. Nimewapa reference. Theological pitfalls in Africa. Wasije wakanisumbua. Nimewapa reference. Wakagoogle. Inahitaji usiruhusu akili ziwe timamu, ziwe kama zimevurugika hivi kusema mambo mengine. Maana ukiziacha ziwe sawa sawa tu utaanza kusema watanielewaje? Waelewe wanavyotaka kuelewa, lakini ukweli utabaki pale pale. Pepo kabisa. Hii sio siri, inaeleweka. Babel ni umoja wa kishetani, satanic unity ambayo itafanywa in those days, itafanywa under what? The evil trinity, utatu mwovu, evil trinity, the beast, the false prophet and Satan, the Antichrist, the false prophet and the dragon. Hiyo ni evil trinity, anaigiza utatu wa Mungu. Sijui naongea na watu hapa, semeni amina. Mwingine alisema alikuwa bingwa wa kusinzia. Hapa namuona mwingine anataka kuchukua cheo. Ametunukiwa. Agape amenielewa? Eh? Eh? Mmenielewa? Umoja wa dini zote, umoja wa madhehebu yote bila kujali imani, unaitwa kwa neno moja, uikumene.
Na uikumene fundisho lake ni umoja na udugu na kufanya kazi pamoja, lakini usiguse imani. Unasema hivi, fundisho linatutenganisha. Mtu anayeng'ang'ania fundisho huyu anatenganisha. Kwa hiyo mmoja wa watenganishaji mimi nahesabika kuwa natenganisha kwa kuwa nang'ang'ania fundisho. Ndio maana wanasema ana misimamo. Kwa sababu gani? Nimeng'ang'ania fundisho. Ndio hicho tu tunaitwa na msimamo eti. Nimeng'ang'ania fundisho, nimeng'ang'ania Biblia inavyosema, nimeng'ang'ania Upentekoste ni nini. Na watu wamechoka, wanataka wachanganye kila kitu. Na mimi nasema hapana. Nikisema hapana, wanasema a a, unajua mambo yanaenda yanabadilika. Na mimi nasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, na neno lake halibadiliki na watu wake hawabadiliki. Na tunamhubiri Yesu asiyebadilika katika ulimwengu unaobadilika, bila ulimwengu kutubadilisha sisi, ila sisi tunaubadilisha ulimwengu. Kwamba ulimwengu unabadilika nakubali sana, lakini pamoja na kubadilika siwezi kuruhusu nibadilishe. Mimi ndio ubadilike, mimi naubadilishwa. Lazima mimi ndio niubadilishe. We are well, we are unasikia, we are here to be transformers, earth shakers. We are here to change the world, not to be changed by the world. Tuko kuubadilisha ulimwengu. Haijalishi umebadilikaje, sisi tutaubadilisha uelekee kwa Mungu. Sasa ni aibu ulimwengu unakoelekea na kanisa lielekee, ulimwengu unakokwenda na kanisa liende. Hapana, huo ni wenda wazimu. Kwa hiyo Babeli hiyo ya asili, kwa nini inaitwa ya asili? Ufunuo 17, kwa sababu imeanzia sura ya Mwanzo 11, imeendelea kutembea katika vizazi vyote mpaka inakuja kuhitimishwa Ufunuo 17. Inaanzia kitabu cha Mwanzo 11, imeendelea kutembea katika dola zote, huko Misri ikapita, huko Kanani ikapita kwa bahari, kila mahali, huko Rumi ikaingia huko kupitia nani? Diana, huko Ugiriki ikapita kwa Artemi, imeendelea hiyo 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 hiyo, na sasa hivi ndio iko kubwa kabisa kabisa. Umoja, umoja. Hakuna kitu kinaitwa umoja wa makanisa kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna umoja wa kanisa moja, sio makanisa. Yesu hana makanisa, Yesu ana kanisa moja. Hiyo umoja wa makanisa hiyo ni nini? Ecumenism, ni ukahaba. Yes, nikisema najisikia mwepesi na kwenda kulala vizuri. Hakuna jambo zuri kama kufanya kile Mungu amekwambia ufanye. Kama kile anakasirika, mimi nina raha. Kile anajikwaa, wajikwaa wadondoke, watimwe na vumbi. Mimi mwenzao nakwenda kupiga na Coca-Cola yangu nikimshukuru Bwana, maana nimetimiza wajibu kwa Yesu wangu. Raha. Unasemaje binti yangu? Hamna kupona we mtoto, ukoje neema? Kwani kuna mtu akupona hapa? Inapumulia mpira. Madhehebu sasa ya Kipentekoste yote duniani yanapumulia mpira, ikiwemo hili la kwetu. Wanisikie tu. Waniulize nitawaeleza. Na wewe wanajua, watu unajua wanajikaza kisabuni.
Unajua kujikaza kisabuni. Huo msemo ni wa Kisukuma. Kujikaza kisabuni. Unajua maana ya kujikaza kisabuni? So, unajua sabuni? Chukua kapande kadogo, sawa eh? Alafu kapikiche hivi. Kanatoa mapovu hakatoi. Lakini katafua nguo. Hakatoshi hata kutoa uchafu. Lakini kanajikaza hata kadogo katatoa upofu, lakini kamekwisha. Kwa hiyo kuna watu wanajikaza kisabuni, maaskofu na wanani, anaamua atasema haleluya, tuko vizuri, Yesu yupo. Hicho ni kujikaza kisabuni, hayupo Yesu. Kwa sababu tunaelewa wakati Yesu akiwepo ndani ya kanisa ilijulikana. Yesu yupo mpaka na wachawi wapo. Yupo tu. Watu wanakunywa pombe, yupo tu. Zinaa iko ndani ya kanisa, yupo tu Yesu. Ibada zimekufa, mikeshi imekufa, yupo tu Yesu. Kwa hiyo huyo kahaba huyu anasema amezini na kila mtu. Ndio maana amezini mpaka na Wapentekoste kawakamata, ndio maana yake. Yaani amezini na kila mtu, na watu wote wamelevywa kwa mvinyo wa nini? Wa uasherati wake. Wamelevywa kwa mvinyo wa nini? Wa fundisho lake. Fundisho lake. Fundisho lake. Apostasy. It's an apostate church, kutoka apostasia Kiyunani. Kwa hiyo wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Fundisho lake limewakolea. Nafika mahali anasema hawezi kuvua samaki kwenye kikapu. Hawezi kuvua samaki kwenye kikapu. Yaani mradi anaitwa Mkristo, huyo ni samaki yuko kwenye nini? Kikapu. Kwa hiyo uruhusi kumhubiri akaokoka, umwache kule kule. Akamwambia kawahubiri wasio na dini. Yesu hajaja kwa wasio na dini, amekuja kwa wenye dhambi. Au askofu, awe mwinjilisti, awe mchungaji, kama ni mwenye dhambi anamhitaji Yesu. Swala la vikapu sawa, sina tatizo, lakini kuna vikapu vingine vina dumuzi, vikapu vingine vina minyoo. Sasa tuache samaki akae na minyoo, si ataoza? Tunamtoa. Jamani, amina. Najua naongea na dunia, mnisikilize kwa mambo haya ya Mungu. Kwenye fundisho ndugu zangu, hakuna diplomasia. Diplomasia ipeleke kule kwenye siasa. Diplomasia, unajua na diplomasia wako bwana, tutumie diplomasia. Sawa? Biblia haina diplomasia kwenye mambo ya kiroho. Inasema wazi, yeyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, tena achukue na msalaba anifuate. Hiyo ni diplomasia. Hakuna diplomasia ya kubeba na misalaba. Na anasema tena, anasema mtu akimpenda baba kuliko mimi hanistahili. Kuna diplomasia hapo? Tena anasema mtu asiyemchukia baba yake na mama yake na ndugu zake hanifai. Kuna diplomasia hapo? Au usilete diplomasia kwa mambo ya imani. Diplomacy is a social issue. Mambo ya imani is a spiritual issue. Kwa hiyo usichanganye mada tafadhali, we msomi somi. Jamani, amina. Watu wote wananisikia? Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ndiyo dini ya mpinga Kristo, na nabii wa uongo ataongoza hii dini ya watu wote bila kujali wanaamini nini.
Wameamua wawe pamoja. Kiongozi wao, askofu wao mkuu ni mnyama kutoka katika nchi, na kazi yake yeye ni kuwafanya watu wote, sio wamsujudie Mungu, wamsujudie mnyama wa kwanza. Kwa hiyo in a long run, hilo kundi linataja Yesu kwa mdomo, lakini ambaye litamsujudia ni mnyama. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye kumsujudia mnyama huku tunaona. Kwa Mungu sio wengi wape, wala kwa Mungu sio demokrasi. Demokrasi kwa Mungu wengi wape, diplomasia ni kule kwenye social issues. Huku kwa Yesu ni agizo. Hapa tuhitaji kubalance kwamba basi tupunguze punguze na huku na we upunguze machache ili tuwe pamoja. Hakuna kitu kama hicho kwamba nilegeze legeze huku na huku nilegeze, usiongee mambo ya mafuta, maana hata baadhi ya watu wetu nao wanapakapaka. Ala, usiongee sana mambo ya mzaliwa wa kwanza, maana hata kuna wengine wa kwetu nao wanafanya hivyo. Ala, hakuna kitu kama hicho. Tutaongea. Semeni amina, semeni amina. Wangapi wananielewa hata kidogo? Yaani mimi mkinielewa hata kidogo tu nitafurahi. Hata usinielewe sana, uelewe kidogo tu. Hako kadogo tu katakuokoa. Wewe shauri yako, yaani naongea sasa hivi utashangaa mamikutano hayo ya wote yameshakuja, masemina ya wote yameshakuja. Mimi nimesema siendi. Hata aseme nani, siendi. Unanisikia? Hata useme nani, siendi. Unanisikia kabisa, wasinisumbue hata kuniita. Siendi kwenye ujinga huo. Theolojia yao inaitwa universalism. Theolojia yao inaitwa nini? Sema universalism. Unaelewa maana yake? Maana yake wote sasa hivi wanaokoka. Kote kuna wokovu, yani universalism, yani wote. Wote tu. Universalism. That's their theology. And what I'm talking is academics, you people. Universalism, wote tumeokoka. Hatuokoki wote bwana. Biblia inasema kila aaminie ndio anaokoka, sio wote tu. Unaokoa wote. Ni yeye aaminie. Is singularity, not plurality. Swala la kuokoka is not corrective, is personal. Ni la kila mtu mwenyewe, sio wote tu tunaokoka. Wote wangapi? Eti wote tunaokoka, wote tunaokoka. Mnaokokaje wote? Hebu niambie pale mlipoanzia kuokoka wote. Ni kila mmoja anayeamini ndio anayeokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka, sio waaminio na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Anayeamini na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hii ya wote wote, hamna kitu hicho kwenye Biblia, iko kwenye ecumenism kule, universalism, eti wote wote, hakuna cha wote, ni personal. Kwenda kwa Mungu ni kila mmoja peke yake, ni kila mmoja mwenyewe, ni kila mmoja mwenyewe, ni kila mmoja mwenyewe, ni kila mmoja mwenyewe, ni kila mmoja mwenyewe. Dini hii ya mpinga Kristo ina nguvu sana sasa hivi, kama inavyosema Biblia pale, huyu kahaba, kahaba huyu ndio kanisa la mpinga Kristo. Amezini na watu wengi, maana yake amewakamata wengi. Sasa hivi ninapoongea makanisa mengi ya Kipentekoste yamemezwa. Wananisikia hapa? Yamemezwa. Hili ni jambo. Tokeni Bwana akawaambia tokeni, msilevye na mvinyo wa ukahaba wake. Anaonya katika Ufunuo, ukiendelea hapa anasema tokeni watu wangu. Bwana anawaita kutoka, watoke huko. Toka huko, toka. Ni ngumu, naelewa. Huko tunakoelekea itazidi kuwa ngumu, kwa sababu wengi watamezwa, wengi wengi, nakwambia wengi, hata sasa, yani ni wengi. Yani nakwambia wengine, nakwambia nikikutajia hapa, you will never believe with your eyes. Hutaamini kwa macho yako na masikio yako. Amezini na watu muhimu. Hii. Sasa huyu kahaba, huyu nabii wa uongo ndiye atapalilia njia ya mpinga Kristo, ndio anayepalilia, ndio anamtangulia kutengeneza. Na sasa kitu gani anatumia? Ishara, ishara na maajabu. Anasema kwa ishara alizopewa kuzifanya. Ndio maana unaona hata mitume, manabii, manani wana maishara ya ajabu ajabu, lakini ni maishara ya kizingaombwe zingaombwe, not divine miracles. They are not divine miracles. Sio miujiza ya kimungu, ya kimazingaombwe zingaombwe, na watu wanataka waone mazingaombwe zingaombwe na nabii za ajabu ajabu. Mimi nashangaa hawatabiri juu ya neema. Sana sana anasema litatokea janga, utatokea msiba katika nchi, atakufa kiongozi mmoja. Ndio nabii zinazotoka. Huwezi kusikia amesema mwaka huu wataokoka watu 800. Never. Watakufa, watafanya nini? Wataharibikiwa, dhoruba, mapigo. Na ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani haji ila auwe na kuchinja. So they are fulfilling the goal of their master. Maana shetani haji ili achinje. Na jamani, huwa mnasikia hizo nabii, si ndio? Ni kuua, ni kulipua, ni kufanya hivi. Hata wengine walikuwa kule Nigeria wamepata majina makubwa, nabii zake zimetimia, lakini which prophets? Prophetic utterances ni za atakufa kiongozi mmoja kule Afrika, mmoja ataachishwa kazi, sijui atafitinika, nchi fulani itapinduliwa. Sasa those are demonic works. Shetani haji ila achinje, auwe. Ndio hizo tu. Hakuna anayesema kwamba watajaza Roho Mtakatifu. Never. Roho atashuka afunike nchi. Never. Watakufa, watafanya nini? Watakatika miguu. Those are their prophecies. Sasa wewe unadhani mbona yanatimia? Yanatimia. Shetani si ni ufalme wake. He is in his kingdom. Anashindwaje? Na Biblia imesema atafanya hayo. Na ili mjue, yani Mungu ameacha hivi ili mtambue, muelewe ndio wale. Hebu nipe manabii hao wanaotabiri tabiri, anayetabiri mema. Hata ukimwambia nakwambia, haya, niambie habari zako. Nenda akakwambia, Bwana amenionyesha kuna nguvu ya uchawi na kufuata. Na kuna maagano ameweka. Sasa akisema utabarikiwa, utampa sadaka. Huwezi kumpa sadaka. Ni lazima akupe kitu kitakachokuchanganya kichwa. Alafu atakaposema sasa nitakutatulia, ndio utapeleka hela. Akisema wewe ulishabarikiwa tayari, nenda zako, utamwachia hela ngapi? He must create a problem. Anakutengenezea tatizo ili uanze kutafuta whom to help, na utaishia kwake tu kwamba huyu aliyeona ndio atanisaidia. They are creating what income. Nabii wa uongo mchafu. Na hawa wote manabii nabii waongo waongo ni mwanzo wa yule baba yao ambaye atasimama mara tu kanisa likinyakuliwa, pinga Kristo anasimama na nabii wa uongo wanaanza kazi. Pinga Kristo anapokea nguvu zote kutoka kwa joka, nabii wa uongo anapokea nguvu zote kutoka mnyama wa pili, mpinga Kristo.
Yaani shetani anampa nguvu mpinga Kristo, mpinga Kristo naye anampa nguvu nabii wa uongo ya kufanya kazi. Na ishara itakayosababisha dunia yote wamsujudie lile hekalu linalojengwa ambalo wanalijenga Wayahudi, ili hili litakapokamilika, kanisa limenyakuliwa, mpinga Kristo miaka 3.5 ya mwisho atahamishia makao makuu yake Yerusalemu. Ataanzia Babeli kule. Anapohamishia makao makuu yake Yerusalemu, atakachokifanya atachukua sanamu yake na kwenda kuiweka wapi? Kwenye hekalu. Hilo ndilo chukizo la uharibifu. Na nabii wa uongo ataiamuru ile sanamu ianze kuzungumza kama binadamu, na hivyo vyote vitakuwa vikionyeshwa live kwenye mitandao mikali sana. Unaona, ndio maana zinazidi kupanda. Sasa hivi tu ni 5G au G5. Yaani ni fast, dakika moja imeshaenea dunia nzima. Kwa hiyo likitendeka jambo dunia nzima inaona. Kwa hiyo watamuona yule sanamu inaongea kama binadamu, na kwambia watu wote watamsujudia yule mnyama. Na yeye nabii wa uongo kazi yake ni kuwasababisha wanadamu wote wamwabudu nani? Yule mnyama mpinga Kristo. Anafanya ishara nyingi, ataamuru mpaka moto ushuke kutoka mbinguni. Unashuka moto. Naposema mbinguni, sio mbinguni kwa Mungu, ni angani. Sasa nyewe watoto nawauliza, niangalieni. Hata wale ambao macho yenu yamekuwa mazito. Sijui kuna pepo gani. Kuna chloroform shetani ana Hebu nitazameni. Let's ask you. Hivi katikati ya mahubiri yote haya, katikati ya kukusihi kote, katikati ya kukazania uombe, katikati ya ibada zote, katikati ya mambo makuu Mungu anayafanya, yani katikati ya haya mambo, siku ya kunyakuliwa uachwe, utaweza kusimama wakati wa mpinga Kristo? Utaweza kukubali kuchinjwa wewe? You will never. Wale watakaobaki kwa bahati mbaya, kwa ujinga, kwamba alikuwa mahali ana moyo sinsia, sika bahati mbaya alijiingiza mahali ambapo hakujua kama hapafai. Those people can easily sustain. Lakini wewe ambaye umefanya uzembe makusudi, I don't believe kama kutakuwa na neema kwako. Neema itakuwa kwa yule, kwako wewe you are finished. Njoo tuombe, hutaki. Jamani, Yesu anarudi, yani upo tu unaniangalia. Tumtumikie Bwana, upo tu. Ghafla tarumbeta limelia, umebaki mwenyewe. Halafu yuko hapa mpinga Kristo anakwambia, maana atakuwa na askari dunia nzima, askari dunia nzima, askari everywhere, wanaotia namba kila mahali. Ndio anafika kwako anasema, Masihi yule pale, sujudu. Na ni wakali, ni wakali, wana hasira ya joka. Kabla hujafanya nini nini, sikio kwanza wanaliondoa. Chep. Chagua. Hujafanya hivi, unaona nondo, msumari nondo iliyochongwa inakuja kutoa nini? Jicho.
Hujasema yule ni Mungu. Mimi nawahurumia, nielewi tu. Naihurumia sana kanisa, nalihurumia sana. Maana wale wanaoweza kusimama ni wachache sana. Hapa nikiwauliza hata sasa, wangapi wako tayari wapate hasara lakini mbinguni wafike? Eti wangapi? Wote. Menyosha tayari. Hata bila kuelewa naelekea wapi. Ndivyo alivyo. Sasa wala askari siku moja wakavaa maganda ya kijeshi. Nimesema ni hadithi kwa sababu in practice hawezi kuruhusu wafanye. Na bunduki wafanye. Alipofika mlangoni, hey! Katikati ya ibada, wakashuti kwanza juu. Hey! Mchungaji anachanganyikiwa, anaangalia pa kutokea. Haya! What? Foreign! Mmoja anakwenda huko, anakwenda huko, anashuti. Kakaka. Tumbo. Anasema haya, wale ambao wanasema kweli ni warokole, kaa hapa, wote mnakufa. Ila wale ambao wanasema tulikuwa tunasali tu, hatujawahi kuamua sawa sawa, dakika moja nisione mtu hapa. Ndani ya dakika moja, kama nikikukuta ndani ya dakika moja huko hapa, kwisha. Haya, we walibanana mlangoni, mchungaji wa kwanza. Vikabaki vibibi viwili, vikasema, baba tuueni, lakini Yesu hatumwachi. Wale watu wakavua yale magwanda, wakawatambua, wakasema, wapendwa, rudini tu, ni sisi tulikuwa tunajaribu yale maneno tunayoyakiri kama tunayo, rudi. Ndio jamaa wanakuja wanarudi tena, eti hivi wataendelea na ibada, hawana aibu tena, wakaanza twende mbinguni, amen. Alirudi naye akasema, jamani, unajua kwa kweli kalikuwa kajaribu, lazima alitafuta naye mahali pa kufukia fukia mashimo, kaendelea na ibada. Sasa mchere tu kupanda umeshavuruga watu kiroho, kaunga tu kupanda kameshakoroga vichwa vyenu, kasukari tu kupanda watu vichwa havieleweki, kanauli tu kamepanda daradara tayari. Ndio uje upanga, kuna mtu huko ndani. Vitu vidogo kabisa ambavyo huwezi hata kukuta mtu avifikirie kwamba ni tatizo. Tatizo unakuta wapendeka kweli, yaani sijui tutavukaje. Mungu mwenyewe anajua. Hilo sio la Mungu kujua, ni la kwako wewe. Swala la mchele kupanda sio la Mungu kujua, la kwako wewe. Alishakwambia duniani mnayo dhiki, sishakwambia dhiki lazima, alafu naambia ajue saa ngapi. Na mimi nishasema watu wengi watalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha, alafu msingizia Mungu ajue saa ngapi. Alishakwambia Ni wewe kufanya maamuzi, kufa au kupona. Kisha habari yako. Nabii wa uongo ni hatari, ndio analiongoza umoja wa dini zote, umoja wa makanisa yote uikumene. Kwa dalili zote unazoziona za kuungana ungana ni maandalizi ya kanisa la nabii wa uongo, na hilo kanisa ndio linaitwa kahaba. Hiyo dini inaitwa kahaba. Na post, epuka umoja wowote unaokataa fundisho. Epuka umoja wowote unaokataa fundisho au unaopunguza viwango vya fundisho. Epuka, epuka, epuka na mhubiri yoyote. Yaani asikudanganye, yani maneno yao ni haya. Unajua sasa hivi watu wa Mungu wako kila mahali, unajua, lakini haina maana ya kwamba Mungu yuko kila mahali, hata kwa watu ambao imani yao sio sawa sawa. Mtu akishakosea imani, kakosea fundisho, tunamjua Mungu kupitia neno lake, na neno likikosewa kila kitu kinaharibika. Fundisho likikosewa lazima litengeneze Mungu mwingine. Fundisho likikosewa linaleta Mungu mwingine asiye wa Biblia na linaelekeza kwingine. Mbona wanapona? Swala la kupona sio agenda. Our priority is accuracy. Our priority is authenticity. Kipaumbele ni usahihi wa fundisho. Kipaumbele katika hermeneutics tunasema our foremost priority is accuracy, usahihi wa kulitafsiri ndio namba moja. Usahihi, usahihi, accuracy, usahihi. Vurugu, si mnatembea mnaenda huko na huko. Muwe na misimamo, msiwe vijinga vijinga vitoto. Unajua kuna watu wananishangaza sana. Wakiwa hapa pamoja nami, la, yani unakuta kabisa wako nami. Wakiondoka kilomita moja tu, fisi fisi. Kwani mimi siwajui walivyo wanafiki? Wajueni tu. Kwani siwajui mimi? Uzee wote huu ni siwajue. Wako wachache ambao wanatunza fundisho, yeye wakiondoka hapa sema ni kama wametoka kwenye vifungo. Na wajua sana. Kwani hii sura ni ya kudanganya hii? Kadanganye mwenda wazimu yule kule anayekula kwenye makopo, sio mimi. Nakujua, lakini nakuangalia tu. Mtu umeamua kufa mwenyewe, sasa mimi nitakusaidiaje? Kufa, acha wafu wazike wafu wao. Fikiri sikujui, nakujua sana. Hata ukienda huko unakoenda nakujua. Sasa nakufanya nini? Umeamua kufa. Kwani Yesu alifanyaje? Alimuua Iskariote? Sasa alimwacha mpaka anakula naye mara ya mwisho. Mtu ambaye ameamua kuvurugika imani, tamsombo mpeleke wapi? Nilete katapira la kiroho nikutupie jehanamu. Endelea tu, nenda huko. Mwingine akiwa huko na kabuta mkuta amevaa mpaka hivi vichujio vya pombe, visoksi. Mwingine akambia kakuta amevaa mkofia mkubwa kama cowboy. Yaani amefunika mpaka macho. Ni mama huyo, kafunika mpaka macho. Nafanya kuchungulia. Ni yeye. Anafanya kuchungulia ili ujue ni yeye. La. Tena la ukindu ukindu. Unajua sasa shida yetu watu unapotoka kwa sababu kule hujayazoea mambo, unaenda kwa pupa.
Unapokwenda kwa pupa mpaka unawapita na wenye nayo, unakuwa kioja tena katikati yao, maana unaenda kwa pupa. Naenda kwa pupa mpaka unawapita na wenye nayo, mpaka wanaanza kukushangaa tena, huyu mwenzetu vipi, katoka nchi gani? Kwanza fikiri wajini na wajua hata wachungaji ndugu zangu na wajua bwana, we mzee bwana mwenzetu, yani tunakupenda sana, tunapenda sana fundisho lako. Wahuni wakubwa ukiwafuatilia wanaoyafanya, yeah, uchikoti pilili Kisukuma, yaani ni ile giza ambalo hata ukitoboa kwa sindano halitoboki. Nawajua sana wachungaji, maaskofu, mzee bwana, mzee mzee. Sasa mimi nakaa tumbarikiwe sana, kaa kipole. Tumeambiwa tuwe wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Unajilinda tu asikuweke kidole kichoni. Unajilinda asikutie kidole jichoni. Hapo unajilinda. Najua sana uzee wote huu nipigwe chenga na nani? Uje kwa namna yoyote unayokuja, nimekujua. Nimenyamaza, sio kafikiri niko gizani. Shajua siku nyingi. Huwezi kutoka mtoni nikafukuza kichaa aliyeiba nguo. Takuwa mwenda wazimu mwenyewe. Nazama na kanda mpaka atakapoleta nguo zingine. Kaka, wala na nyie washirika hapa, fanya uamuzi. Na wengine hawafanikiwi kwa sababu hiyo, anakuwa mguu pande. Mara akienda Singida, akienda wapi, anakuwa mwingine. Mpaka na kope la bandia na midomo ya kwale miekundu. Vipi bana, mnafurahi? Alafu akikaribia kurudi, unajua ukifika kwa wenye chongo, vunja lako jicho, anaanza kusugua. Nashangaa kweli jamani kwamba jamaa mbinguni hawataingia watu wengi. Bwana, be transparent wewe kama bwana umeamua hivyo, huwezi fanya hivyo bwana. Kwani nani atakuingilia nyumbani kwako bwana? It's up to you bwana. Sema amina. Msipoelewa ili wimbi ni kubwa, na mwaka huu sijui kutakuwa na mambo gani. Hey, ni kubwa hili wimbi, na hili ndilo limechangia kuua waimbaji wengi. Maana waimbaji wengi kwa kuwa wanafuata hela hawezi kujua kusanyiko gani nikatumike na kusanyiko gani nisiende. Popote akiitwa yupo, popote akiitwa yupo. Yaani mradi kuna hela yupo, furusha anafuata kipato yupo. Mpaka nashinda nimuite nani sasa kuimba, maana anaimba vizuri hapo, nashangaa tena yuko mahali pa ajabu. Kasema ni yule au roho yake. Kama unamtumikia Mungu, mnisikilize wote. Cha kwanza ni fundisho. Kama tunataka kwenda mbinguni, cha kwanza fundisho, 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 cha kwanza fundisho. Fundisho ndio linaloamua imani yako iwe sahihi au sio sahihi. Fundisho ndilo linaloamua dini yako iwe sahihi au si sahihi. Fundisho ndilo linaloamua utakuwa na Mungu mkubwa kiasi gani. Fundisho ndilo litakaloamua ni ufunuo kiasi gani wa Yesu Kristo utadhihirika katika maisha yako. Na fundisho ndilo linaloamua pia Usalama wako kiroho ukoje? Fundisho bovu, usalama wako kiroho ni mdogo. Fundisho sahihi la kutosha, usalama wako kiroho ni mkubwa. Naomba tusimame. Simama na neno, simama. Simama na neno, simama. Oh, simama na neno, simama. Simama na neno, simama. Oh, simama na neno, simama. Simama na neno, simama. Twende. Simama. Ongeza nguvu. Ongeza sauti. Tena. Haleluya. Simama na neno. Haleluya. Imba kwa uhai. Simama na neno, usimame. Simama na neno, simama. Simama na neno. Mwanadamu, simama na neno. Kwa nguvu sasa watoto. Haleluya. Majumba sita. Haleluya. Wanakwaya. Oh, wanakwaya. Wanakwaya, simama na neno. Akina mama na neno, simama. Haleluya. Na nyinyi vijana wote, ongeza nguvu basi na makofi yale yenye uhai. Wa. Oh, simama na neno.
Simama na neno, simama.
Haleluya.
Simama na neno, simama.
Simama, simama na neno lako.
Simama na neno, simama.
Wanadamu,
Simama na neno, simama.
wanadamu,
Simama na neno, simama.
haleluya.
Simama na neno, simama.
Kila mama,
Simama na neno, simama.
haleluya.
Simama na neno, simama.
Haleluya. Na vijana,
Simama na neno, simama.
haleluya.
Simama na neno, simama.
Na watoto,
Simama na neno, simama.
haleluya.
Simama na neno, simama.
Simama na neno.
Simama na neno, simama.
Simama na neno. Piga makofi yenye uhai jamani.
Simama na neno,
Simama, simama na neno.
simama na neno, simama.
Haleluya.
Simama na neno, simama.
Simama na neno, simama. Simama nalo neno, simama. Simama neno lake, simama. Oh, simama na neno, simama.
Simama na neno lake
Simama na neno, simama.
kwa sauti,
Simama na neno, simama.
simama na neno mama.
Simama na neno, simama.
Haleluya, simama.
Simama na neno, simama.
Wachache sana. Hai, simama na neno lake.
Simama na neno, simama.
Wachache sana sasa wanaosimama na neno. Watu wamelichanganya neno.
Simama na neno, simama.
Nakwambia simama. Hayaya, simama na neno.
Na neno, simama.
Simama na neno. Kuna gharama katika kusimama na neno. Hey!
Simama na neno, simama.
Simama na neno lake wewe Gospel Campaign.
Simama na neno, simama.
Hey, hallelujah.
Simama na neno, simama.
Oh, oh, oh. Hey, simama na neno.
Simama na neno, simama.
Simama na neno. Watoto wa Mungu simama.
Simama na neno, simama.
Oh, oh. Wapendwa simama dia.
Simama na neno, simama.
Wapendwa simama na neno. Oh, hallelujah. Wengi wameliacha neno.
Simama na neno,
Simama, simama na neno lake.
simama na neno, simama.
Hey, hey. Wengi wameliacha neno, wengi wameliacha neno. Wengi wanatenda kwa akili za wanadamu.
Simama na neno, simama.
Hey, simama na neno lake Baba.
Simama na neno, simama.
Neno, simama. Hey, wanadamu simama.
Simama na neno, simama.
Oh, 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 simama. Simama na neno tena.
Simama na neno, simama.
Oh, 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 oh. Wanadamu simama.
Simama na neno, simama.
Simama, simama. Ay, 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 simama.
Simama na neno,
Hey. Ay, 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 ay. Wanadamu simama.
simama na neno, simama.
Simama, simama. Nanyi wanawake.
Simama na neno,
Gospel Campaign WWK, simama na neno. Hey!
simama na neno, simama.
Vijana wa kanisa hili,
Simama na neno,
jinsi vijana, simama na neno. Hey!
simama na neno, simama.
Ewe mwanadamu tena nasema, hey, simama.
Simama na neno, simama.
Mwanadamu simama.
Simama na neno, simama.
Ya, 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 simama. Wewe mwanadamu
Simama na neno, simama.
simama. Hey, mzee Martin simama.
Simama na neno, simama.
Hey, simama na neno mashue.
Simama na neno, simama.
Mzee Bowie simama.
Simama na neno, simama.
Hey, wazee wa kanisa simama.
Simama na neno, simama.
Hey, waimbaji simama.
Simama na neno, simama.
Simama. Simama na neno waimbaji.
Simama na neno, simama.
Hey, hey. Wachungaji simama.
Simama na neno, simama.
Mama askofu simama. Yo, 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 wachungaji na waita.
Simama na neno,
Wachungaji na waita wasimame na neno. Simama.
simama na neno,
Maaskofu simama.
simama na neno, simama.
Maaskofu na waita. Wanawake simama.
Simama na neno, simama.
Ya, ya. Wazee wa kanisa na waita.
Simama na neno, simama.
Simama, simama. Oh, wanadamu.
Simama na neno, simama.
Ay, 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 ay. Ay, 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 simama.
Simama na neno, simama.
Simama, simama. Ay, ay. Wanadamu simama.
Simama na neno, simama.
Wanadamu simama. Nanyi waimbaji wangu baba.
Simama na neno, simama.
Na neno doha, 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 doha. Haleluya, simama.
Simama na neno, simama.
Makala, simama na neno. Ay, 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 simama. Hey, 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 simama.
Neno,
Haleluya.
neno, simama.
Hey, simama na neno, twende kwa Bwana. Twende kwa Bwana, twende kwa Bwana. Haleluya, simama. Jitenge, ja, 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 ja. Hey, simama na neno lake. Toka huko, tokeni kwa kahaba, tokeni kwa kahaba, tokeni kwa kahaba.
Ay, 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 ay. Hallelujah, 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 hallelujah. Tena, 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 tena kanisa lake. Simama na neno, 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 neno. Accuracy. Watakatifu wote wa majumba sita, majumba sita. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Simama na neno. Neno litakulinda hata ukiwa peke yako. Neno litakulinda wakati wa majaribu yako. Neno litakulinda hata ukikataliwa. Neno litakulinda hata wakikukataa wote. Neno litasimama imara. Neno linasimama imara. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litapita. Siasa zitapita, itikadi zitapita, majeshi yatapita, watu wakuu watapita, lakini yeye adumuye katika neno la Bwana, huyu adumu milele. Bwana akujalie neema. Acha woga, acha woga, acha woga, acha woga, acha woga.